Hali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo tumepata kutembelewa na Ahmed hapa ambaye yeye alikuwa ni mtumizi wa madawa ya kulevya. Utapata kusikia mingi kutoka kwa kakaangu hapa Ahmed, na pia atatueleza changamoto ambazo zile zilizomfika wakati anatumia madawa ya kulevya. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Hanifa Abdu. Naam kaka, tutajitambulisha jina lako alafu tutaendelea kukuuliza maswali mawili matatu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Ahmed Jumali na ni mlengo ambao wa ile tatizo ambalo kama ulivyoelezea wanaotuangalia. Sema zaidi naweza kusema kwamba ni janga au ni tatizo kubwa katika taifa, sio sababu linahujumu watu wengi, linawaharibia watu wengi maisha. Na isitoshe mimi mwenyewe nilikuwa mlengo huko, nilikuwa natumia sema kwa miaka mingi kutoka 95 mpaka 2009, sio miaka kidogo. Miaka 18 niliweza kuitupa, changamoto nyingi, niliweza kuona vitu tofauti na mambo mengi alinikuta. Mwisho wa siku nikajikuta niko peke yangu, lakini Mungu si Asumani, wanaweza kusema zikafunguliwa soba na watu ambao walinisaidia until today, watu wanasaidika kwenye haya majumba na mimi nikawasaidia wengine, mpaka leo nashukuru niko safi yani.
Labda Ahmed, ungetuambia kabla hujajiingiza ama ulipoanza kujiingiza katika utumiaji huo wa madawa ya kulevya, familia yako ilikuchukuliaje?
Kwa haraka haraka naweza kusema mwanzo dawa za kulevya watu walikuwa wanachukulia kama ni kitu ambacho cha kawaida. Kwa sisi Afrika huko kwetu Zanzibar ni kitu ambacho kilikuwa ni starehe, lakini mwisho wa siku sio starehe tena, inakuwa karaha tena.
Sasa.
Umeona? Lakini naweza kusema kwa utumiaji wa upande wangu mimi mwanzo ilikuwa raha, kwa sababu nakaa nyumbani, ninachotaka napewa, nikienda kwa rafiki yangu ananipa, nikienda sehemu fulani naye anajua wapi pa kupata.
Kupata.
Na sio kwa sababu napata napenda, lakini ilikuwa sielewi.
Unajua athari zake wewe.
Sikujua. Hata kama nilikuwa naona watu wanatumia, lakini naona sitokuwa kama yule, sitokuwa kama yule. Lakini mwisho wa siku sikuwa na fikra tena kwamba kile ambacho nilikuwa nikiongelea kwamba sitokuwa kama yule, na nilikuwa zaidi ya yule. Kwa hiyo maisha yakaendelea, changamoto, majela, mapolisi, tafrani, changamoto ni nyingi tu zaidi ya raha ambayo nilikuwa nikiona mwanzo.
Labda Ahmed, ungemwambia mtazamaji ambaye yeye anaangalia ASAM Online TV pengine ni mtumizi wa madawa ya kulevya ama utumiaji wa dawa hizo kwake yeye, labda athari ambazo ulikuwa unazipata wewe Ahmed wakati unatumia madawa ya kulevya.
Kwa ujumla naweza kusema hili janga si la kumnyanyapaa mtu kwa yule ambaye anayetumia, kwa sababu nikivuta picha kidogo, hata mimi mwenyewe nilikuwa nanyanyapaa mtu. Wewe mteja, wewe hivi nini, acha bwana, acha ujinga huo. Lakini mwisho wa siku naona gurudumu likageuka likawa kwangu, kwa sababu ya kwanza kubwa ambayo inawafanya watu wanashindwa kuelewa, starehe yote, starehe yote ina changamoto. Sio dawa za kulevya tu. Wewe utumia bangi, basi ujue kuna siku itakufanya tafrani tu. Na wengi wao hao sio wanaoweza kutumia wakajiona kwamba wanajisifia kwamba mimi naweza. Hakuna anayeweza isipokuwa tu kila mmoja anaweza kuwa na limit yake. Sasa kwa upande wangu naweza kusema sikuwa na limit na wala sikuweza kusema kwamba hapa nitatumia hapa nitaacha. Nilikuwa na wazo hilo, lakini sasa haikuwa hivyo. Kwamba ilikuwa najaribu, natumia, kitaka napata, pale nisipopata najua nifanye njia na njama ili nipate nitumie. Lakini kadri ninavyoendelea njia na njama, kumbe naharibu maisha. Naharibu maisha, naharibu maisha. Kwa siku nikajikuta niko peke yangu, kaingia street. Kaanza sasa kuona na watu tofauti, majina tofauti, mitaa tofauti, dawa za aina tofauti. Na maisha kaendelea hivyo, mwisho siku nikaribu familia au jamii. Naweza kusema hili tatizo lina njia tatu kuu ambavyo mimi nili baada ya kuona ndani ya hii program ambayo niliingia nikaweza ikanisaidia na wengine ikawasaidia. Njia kwanza kuna sisi binadamu tunapenda kujaribu vitu. Hata kama utaniambia usitumie, lakini nataka kujaribu, kwa nini unanizuia mimi nisitumie?
Kweli.
Lakini pale ninapotumia kisha kuona athari pale pale, wengine wana wake up, ah, hichi kibaya. Umeona? Lakini sasa mimi nilijaribu nikaona ah, hichi kibaya, nikajaribu chengine hichi kibaya.
Pale nilipofikia hatua kwamba hichi kizuri, hebu acha nizidi kuendelea, lakini kumbe kile ndio kibaya zaidi zaidi ya vile ambavyo nilivyoviacha.
Ulivyoviacha.
Kwa hiyo yani maisha yakaharibika. Hakuna maisha mazuri ambayo mwisho wa siku nikayaona.
Ahmed, labda ulipoanza kuingia ama kuendekea katika maisha ya soba na walimu wako, labda ile hali ya mwanzo ambapo umeingia soba ulijikutaje kutaja mpaka ukasema hichi ni kibaya na hichi na kiacha?
Good. Nashukuru kwa ile swala lako. Sema naweza kusema Mungu ana makusudio au Mungu humtoa mja wake pale ambapo mimi nina imani moja, hata kama nilipokuwa mteja. Mimi nilikuwa namuomba Mungu, nasoma usiku hata kama nishavuta, Mungu nisaidie hili janga, kwa sababu kuna time inafika nafsi haitaki, haitaki aibu zote mitaani, naona familia, jamii, watu wananipenda wote walionizunguka wako against na mimi, lakini kwa sababu wengine wananiambia ukiacha hichi, mbona maisha itakuwa fresh, ukiacha hichi itakuwa fresh.
Kusuta.
Nakumbuka kuna siku ilitokezea sababu moja tu ambayo shemegi yangu na sister yangu akanipeleka ndani, kwa sababu ilikuwa tena tafrani, madha wangu vituoni, mahakamani, faza tena tafrani. Akanambia hebu mtieni ndani. Kakaa kituoni pale Madema almost a week. Kwa bahati kuna vijana wengine pale niliwakuta wao wenyewe wameletwa pale wapelekwe soba. Soba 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 soba. Na huku nyuma ambao tayari soba ishafunguliwa, watu wanafanya outreach vijiweni vile nini. Wanaambia acha bwana wewe, naona bwana nitaacha tu. Kuacha kusema tu ni rahisi, lakini kufanya kitendo ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa sababu nilikuwa nashindwa kutofautisha baina desire and decision. Yaani hamu na maamuzi.
Na maamuzi.
Mimi nilikuwa na hamu tu, lakini maamuzi yalikuwa magumu kwangu. Sema maamuzi yale watu wakachukua force, wakapeleka kituoni, baada ya wiki wakananiuliza sasa chagua mawili. Soba au tukuache. Nikaona mazali nini soba kitu gani? Kaenda. Soba mwanzo ambayo niliingia mimi ilikuwa Ralewa.
Enzi hizo.
Enzi hizo kwa Bikidude pale. Sasa hivi ni hospitali. Toka zamani ilikuwa hospitali, lakini baadaye ilikuwa inashughulikiwa na NGO moja ZYF. Ile NGO mpaka leo ipo, na nikaingia pale, niliingia mida saa 4, mida kama saa hii. Na nashukuru Mungu ni baada ya kuelewa, kufahamu, kukaa ndani ya nyumba, siku ambayo niliacha mimi, kumbe ni siku ambayo na mimi siku ambayo nilizaliwa. Ilikuwa tunaenda tarehe moja. Kwa mimi kila birthday yangu ni hesabu mwaka. Kila birthday yangu ni hesabu mwaka. Nashukuru kwa hilo. Na chingine naweza kusema changamoto mwanzo nilizipata ndani ya nyumba. Sio kubwa kwa sababu tayari ile maumivu ilikuwa tayari kituoni ni yashanitoka. Kwa pale nikaendeleza. Changamoto kubwa ilinipita kwanza ni kulala. Almost miezi mitatu sikuweza kulala. Nalala vipande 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 vipande, nikakutana na watu wana changamoto zaidi ya mimi, tuwezi kula, naharisha, natapika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, na hata wengine ambao waliokuja nikawasaidia nikaviona, au zaidi ya vile nikapata elimu, nikawasaidia na wengine, wengine wakatoka kwenye hili janga, wengine wakarudi, wengine wamefariki, wengine bado wanaendeleza. Kwa hiyo ni njia ambayo moja katika maisha ni Mungu akikutoa lazima nishukuru kwenye nafsi yangu. Ni hicho tu.
Ahmed, mtazamaji anataka kuona Ahmed ni nani, labda Ahmed ana familia, ameoa, ana watoto, ama Ahmed anajishughulisha na kitu gani, ili mtazamaji ambaye anakuangalia sasa akujue, akikuona njiani akuwekee respect yako.
Good. Nashukuru kwa hilo. Ni sasa hivi na watoto watatu, nimeoa na nakaa na familia yangu na naisimamia na nina kazi hapa nilipo, nachelewa na nahisi sema ni jambo ambalo kubwa nitalifanya katika maisha yangu leo. Na chingine nawasisitiza sana jamii kuweza kucreate akili zao, kuto angalia upande mmoja kuhusiana na hichi kitu ambacho siku leo tunakipambania. Tuangalie, tushikane kwa kitu kiwili. Kimoja kufikiria kwa uzuri, na cha pili nini tufanye.
Usiseme tu kwamba serikali ina majukumu mengi sana. Mpaka leo imefunguliwa soba Kidimni na wasaidia watu, at least na watu ambao wenye uwezo, wenye akili, tukae chini, tushirikiane, tujue nini tufanye. Kwenye jamii nje kuna maneno mengi watu wanaongea ambayo hawaelewi. Wanaongea tu. Lakini wanasema ukitaka kujua hondo ngoma, Ingia ucheze.
ingia ucheze.
Sema sifikiria wala sitegemei au sitopenda kwamba watu waingie kwenye hii ngoma. Sema akili kubwa zaidi tuelekeze pale ambapo nini tufanye. Tushirikiane na vyombo vya polisi, tume madawa kulevya, vitengo vyote tukae chini ambao sisi tuloacha kwa muda mrefu. Tukae naye tuwape mawazo, fikra, elimu ambayo japo kidogo tushirikiane, tubadilishane mawazo, tufanye hichi kitu kiendelee zaidi zaidi ya pale ambapo kilipofikia.
Cha mwisho cha kuambia watazamaji.
Cha kuambia watazamaji kwamba tumuombe Mungu sana. Kama unaye mtoto wako anateseka au hujui njia gani ya kufanya, basi aweze kufika hapa au atafute namba au atafute njia yote ambayo kuweza kumsaidia. Tutampa njia, tutampa elimu, tutamfahamisha. Na wale ambao walikuwa hawajaanza kuingia wasiingie, wanasema be smart don't start. Asante.
Asante sana mtazamaji wa ASAM Online TV. Mi binafsi nimeweza kufurahi nikipiga story na Ahmed. Kumbe bwana, ukianza kitu ambacho huja kitegemea katika maisha yako, iwe sigara, iwe chochote, ukiamua tu unaacha, unakiacha kama alivyoacha Ahmed. Na kumbe Ahmed ana familia na watoto. Hii inaeleza kwamba kitu ambacho yeye amekiamua katika maisha yake ni kizuri sana kuacha matumizi ya madawa kulevya. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma kamera ni Hanifa Abdu.